We Zawadi we. Zawadi. Zawadi.
Abe.
Yaani we mtoto una matatizo. Yaani mimi napaza sauti na kuita muda wote Zawadi, Zawadi. Eh? Unashindwa kuniitikia.
Nilienda kuchota maji mamdogo.
Hiyo umeambiwa ukibeba ndoo ya maji huwezi kuitika.
Hapana mamdogo.
Alafu kingine Zawadi, nilikwambia uanze kuchota maji kuanzia saa 12 hadi hii saa 1, kazi zote umemaliza. Kwa jigeni kila siku tunaeleshana jambo moja tu. Eh?
Nisamee mamdogo.
Kila siku msamaha, msamaha hausaidii chochote. Haya, mimi natoka hivyo. Na baba yako mdogo nimemwacha ndani. Kwa hiyo chonde chonde na baba yako mdogo. Unajua muda wote yeye kashika Biblia, muda wote yeye anasali. Kwa hiyo naomba uwe makini na babako. Akikwambia tufanye ibada, kubali, usije ukakataa ukaleta mambo yako ya kule ulipotokea. Sijui umenielewa?
Ndiyo mamdogo.
Tumeelewana Zawadi?
Ndiyo.
Unaitikaga hivyo hivyo vizuri, lakini mwisho wa siku unaleta madudu kabisa. Sasa nitoke huko nisikie lawama alikataa kufanya ibada, sijui nini na nini. Tutaelezana vizuri. Haya, kwa heri.
Sophie, hivi unakumbuka ahadi tuliowekeana katika huo ujauzito?
Ndiyo nakumbuka.
Unakumbuka eh? Je, ni uamuzi gani umechukua mpaka sasa?
Yaani kivipi, mbona mimi sikuelewi?
Ah, wewe, jambo.
Sijambo mdogo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Saa ngapi sasa hizi?
Saa 2 asubuhi.
Ah, okay. Ah, unafanya nini?
Nafanya usafi.
Okay. Okay, sawa. Sasa kipindi nimelala hapo nimepata ndoto na hisi Roho Mtakatifu alikuwa anataka kunipa ujumbe.
Kumbuka uliniahidi kwamba ikifikia miezi 8 ya huo ujauzito utakuja kuishi kwangu.
Lakini mbona kama haraka sana? Ndiyo nilikuahidi kuwa ikifika miezi 8 nitakuja, lakini bado mimi mambo yangu sijaweka sawa na mume wangu bado.
Hakuna cha kuweka sawa hapo.
Mbona kaa umebadilika eh? Unajua ukuwa hivi kabisa. Nani anayekushauri uniambie hayo maneno? Eti
Lazima nibadilike Sophie. Kumbuka hiyo mimba ni ya kwangu. Na huyo mtoto ni damu yangu Sophie.
Dunia imekuwa na vitimbi sana. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba kuna roho chafu ambayo imeingia nyumbani kwangu. Hivyo natakuwa niifanyie maombi na niikemee kwa nguvu zote. Kwa hiyo baada ya kuamka nikawaza, nikazua, nikaona mgeni ni wewe. Kwa hiyo yawezekana huko ulipotoka ulikuwa unafanya maombi huko ulipotoka?
Hapana, niko sifanyi maombi.
Okay. Ndio, Roho Mtakatifu ameniambia kabisa kwamba uko na roho chafu.
Sasa nataka uache hicho ulichokuwa unakifanya, nataka tufanye maombi. Unaelewa vizuri? Unajua siku zote lazima uwe karibu kwa Bwana, na Bwana yuko kupokea kila mtu ambaye atamuita. Na tumeambiwa tutembee tuweze kutangaza injili ya Bwana. Kwa hiyo usihisi kwa nini watu wa Mungu wanapenda kuleta neno la Mungu hata kwenye madaladala, hata katika mabaa, hata katika misiba. Kwa nini unatokea watumishi wanaeneza injili? Wanaeneza injili kwa sababu agizo la Bwana, agizo la Mungu mkuu juu ya wanawe wana wa Israeli, akawaambia kwamba tawanyikeni katika ulimwengu, magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, pelekeni injili ya Bwana. Tuseme amen.
Amen.
Ndiyo, mimi sijakataa kuwa hii ni damu yako. Mbona unakuwa hivyo? Mambo yanahitaji taratibu, lakini
Hapana. Hapana Sophie. Kuanzia leo uamuzi unaochukua mimi, tutaanza kuishi wote katika chumba hiki. Haijalishi kibovu, haijalishi kipo katika mazingira gani, ila lazima tuishi wote hapa.
sijakuelewa. Sijakuelewa hapo.
Hakuna cha kunielewa hapo. Kipi ambacho ukielewi wewe katika maisha yetu? Au kwa sababu mimi ni bodaboda?
Mimi sijasema hivyo, wala sijataka kukutukania kwenye kazi yako. Manake hiyo bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Lakini nashangaa maamuzi yako ya ghafla. Yaani mimi nimepanga tu tukutane na wewe. Leo hii unaniambia mimi nibaki humu ndani. Kweli? Hivi mume wangu huko?
Unavyosema maamuzi ni ya ghafla, ina maana hatujayapanga mwanzoni?
Amen. Hivyo unakuta watu sisi wenye Roho Mtakatifu lazima tukemee mapepo, na tuna vita kubwa sana dhidi yetu na mashetani. Sasa nilikuwa nakupa neno ujue nguvu ya Mungu na lengo la mwana wa Mungu Yesu Kristo mwana wa Nazareti ametoka sadaka msalabani kwa ajili yetu sisi. Tuseme amen.
Amen.
Tuweze kuokolewa na kuinuliwa, tuseme amen.
Amen.
Tupate wokovu mkubwa, tuseme amen. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtuma mwanao wa pekee kuja kuangamiza mashetani katika dunia, tuseme amen.
Amen.
Na Bwana akasema mtakanyaga moto, mtakanyaga nyoka kwa jina langu, tuseme amen.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Amen. Kaa tufanye maombi. Hemu njoo hapa tufanye maombi. Kaa chini hapa. Sogea hapa kidogo. Tufanye maombi. Fumba macho yako. Usifumbue macho yako, sawa? Usifumbue macho yako.
Ndiyo tuliyapanga, lakini sio kwa namna hii. Sio kabisa. Nachoka mimi.
Unavyosema sio kwa namna hii, unamaanisha kitu gani?
Namaanisha hivi. Yaani naomba muda kidogo tu niende kwa mume wangu.
Hapana.
Nisikilize basi. Naomba niende kwa mume wangu. Nimuage, yani nijue jinsi gani yule mimi nitamtoka ili mimi nije huku kuishi tu, lakini sio kwa namna hiyo ghafla binivue eti jamani. Kweli?
Hapana. Kama ni kwenda kwa mume wako tutaenda wote.
Ha. Yaani tutaenda wote kivipi? Mbona sikuelewi?
Nitakupeleka ukamwage mmeo turudi wote hapa.
Sasa naona kabisa kama unaenda kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia mmeo ni bora kuliko mimi tuanza maisha yote.
Sijasema hivyo, lakini niache mimi niende mwenyewe. Nijue jinsi gani nitamuaga yule ili mimi nije huku. Kumbuka yule ndo anayejulikana kwa wazazi na sio wewe. Acha mimi niende, mimi niyajenge. Mimi nakuja, haki ya Mungu. Mimi niache tu niende.
Hapana.
Kuna nguvu imekuja imeniambia kwamba tukafanye maombi chumbani. Sio, hivyo nitakunyanyua bila kutazama, kwa maana ukitazama pepo utaliona litakuingia, litakuzaba. Kwa hiyo utembee hivyo hivyo, umenielewa?
Sawa.
Tukifika chumbani maombi kule, baba ameniambia itabidi tutoe nguo zetu zote, tuwe kama tulivyozaliwa na Bwana tulivyoitwa duniani. Tuseme amen. Sisi ni nani tupinge ikiwa Mungu ametuongoza? Tuseme amen.
Amen.
Haya, nyanyuka.
Sasa nisikilize, kama umeamua kwenda kwa mmeo, naomba niachie mimba yangu hapa. Wewe nenda kama ulivyo.
Unasemaje wewe?
Naomba acha mimba yangu hapa, changanya mbaliga kama ulivyo.
Jamani, sasa mimi naachaje mimba yani? Niiache kivipi?
Sijajua utafanyaje. Chagua moja, kubaki hapa au kuacha mimba yangu, wewe uende.
Naomba unielewe basi. Yaani naomba dakika chache tu mimi niende kule nikasolve mambo vizuri. Nitakuja hapa kukaa kweli tena.
Okay, sawa. Ila ninachotaka kukwambia, damu inauma sana. Na huyo mtoto ni wangu na nahitaji niishi naye.
Nimekuelewa. Hii kweli ni damu yako. Ndio maana nakwambia acha mimi niende huko. Nijue nafanyaje ili mimi nirudi hapa ili uipate hiyo damu yako. Sijui umenielewa. Njoo.